Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro, kamishna msaidizi Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo amesema chanzo cha ajali ni gari kuacha njia na kugonga mti na kusababisha majeruhi 18 wakiwemo wachezaji 16 na wasaidizi akiwemo dereva wa gari hilo pamoja na uharibifu wa gari.
Leo majira ya saa 5 asubuhi, barabara ya TPC Moshi vijijini, wachezaji wa timu yetu ya polisi waliokuwa natoka mazoezini walipata ajali, gari kuacha njia na kugonga mti na kusababisha majeruhi. Katika gari hiyo ilikuwa imebeba wachezaji 32, pamoja, hii ni wachezaji pamoja na makocha na madaktari. Ilipogonga mti ilisababisha uharibifu wa hiyo gari, lakini pia kuna mmoja ambaye anaitwa Gerard Adam, huyu amevunjika miguu yote miwili, lakini na dereva naye pia amevunjika mbavu. Chanzo cha hiyo ajali tunaendelea kukichunguza kwa sababu ajali hiyo imetokea eneo jeupe, kaenda kagonga mti. Kwa hiyo tunaendelea kuchunguza, tutatoa taarifa maviko kwa eneo la tukio kiendelea kufuatilia chanzo cha hiyo ajali. Ndugu waandishi habari, tumefika, mmeona wachezaji, tunaendelea kuwafuatilia na madaktari wanajitahidi kadiri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba afya zao zinaendelea kuimarika.
Afisa habari msaidizi wa hospitali ya KCMC Joel Masawe amesema hospitali imepokea majeruhi hao ambapo wanaendelea na matibabu na watakapopata nafuu wataruhusiwa kutoka hospitalini.
Sisi leo tarehe 9 tumepokea wagonjwa 13, mmoja wao akiwa yuko mahututi, akiwa kwenye hali mbaya na ameshapatiwa matibabu na anaendelea na matibabu vizuri, na kati ya hao wote wamelazwa na wote wanaendelea matibabu vizuri. Kwa sasa bado hamna mtu yoyote aliyeruhusiwa.
Katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu mkoani Kilimanjaro Harold Kifunda amewatoa hofu mashabiki wa timu hiyo na kuwataka kuwa watulivu katika kipindi hichi kigumu, timu ikiendelea na matibabu. Taarifa zitatolewa hapo baadaye.
Labda niseme tu kwamba tumepokea kwa masikitiko sana taarifa hizi za ajali. Kama mnavyoona, idadi kubwa sana ya wachezaji wamepata majeraha. Kiwango gani wamejeruhiwa na namna gani ambao watapona, ni kwa muda gani, tutaendelea kufuatilia kwa madaktari ili tuweze kujua. Maana ukiangalia kwa ratiba tuna mechi tarehe 14 ambayo ni Jumatano kesho kutwa tu. Alafu na mechi inayofuata ni tarehe 18. Kwa mechi zipo karibu sana kulingana na tukio ambalo limejitokeza. Kwa tutaendelea kufuatilia tuangalie kama hali ya wachezaji ikoje na idadi kama mnavyoona. Idadi madaktari wamesema kama wachezaji 14, 16 wamejeruhiwa. Kwa maana hiyo kwamba hiyo ni idadi kubwa ya wachezaji. Timu ina wachezaji 25. Sasa kama wachezaji 16 wamejeruhiwa, maana yake ni kwamba kuna walakini wa michezo hii kwenda kuweza kufanyika. Kwa hiyo tutawasiliana na vyombo husika, bodi ya ligi pamoja na TFF ili tuweze kuangalia namna gani michezo hii inaweza kaangaliwa nini cha kufanya. Labda tu niwaombe tu wawe watulivu wakati tunaendelea kufuatilia hii hali ambayo imejitokeza. Tutawapa taarifa rasmi na hali halisi inavyoendelea kadri muda unavyozidi kwenda.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Robert Minja, EA.